Zaburi ya 72. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walionewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamtesa mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yainyeshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Wakao jangwani na wainame mbele zake, adui zake na warambe mavumbi. Wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Naam, wafalme wote na wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie. Kwa maana atamkomboa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Basi na aishi, na wampe dhahabu ya Sheba, na wamwombee daima, na kumbariki mchana kutwa. Na uwepo wingi wa nafaka katika ardhi juu ya milima, matunda yake na yawayewaye kama Lebanoni, na watu wa mjini wasitawi kama majani ya nchi. Jina lake na lidumu milele, pindi ling'aapo jua, jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na wajibariki katika yeye, na kumwita heri. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele, dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha.